Sasa nakwambia tena, kaa mbali na yule mwalimu.
Nisikilize kwa makini we binti. Nahisi haunijui vizuri mimi ni nani. Unaogopa nini?
Amna.
Sasa basi, nimekuja kukupa onyo. Sitaki unifuatilie tena.
Sawa, nimekuelewa.
Ni bora hata tulivyokukuta.
Karibuni.
Hivyo mzee, umeona haitoshi mpaka ukaamua tutumie huyo taila mwenzio, si ndio?
Kwanza labda niwaulize tu. Hapa tuliposimama tuko watu wangapi? Mnajua?
Hakijatuleta hicho.
Nataka kueleza kitu kimoja. Hata samaki anaishi ziwani lakini atakati.
Hayajatuleta hayo. We mzee, pamoja na huyo mpumbavu mwenzako, mkome kutufuatilia maisha yetu. Ili ni onyo tu tunatoa. Habadani Haslan, ukiendelea kutufuatilia utashindwa hata kunywa maji.
Tunafanya nini sasa?
Nataka nikwambie ukweli. Mimi nimetokea kumpenda Mosi.
Maimuna, umempenda mwanadamu?
Ndiyo.
Kiukweli hata mimi nisiende mbali sana. Nimetokea sana kumpenda Ticha Hamisi. Maimuna, Tunafanya nini sasa?
Be. Tukae kimya tu.
Tukae kimya? Kwa nini tukae kimya?
Nikuulize kitu. Upo tayari kwenda baharini?
Sipo tayari.
Basi poa. Tukae kimya hivyo, akija tuambie hivyo kwamba bado tunamalizia.
Lakini sio kawaida yako.
Ndio nishakwambia tufanye hivyo.
Sawa. Hatuna jinsi.
Kuna shida gani watoto wadogo?
Yaani kitendo tu cha mwanafunzi mgeni kuja hapo shuleni ndio kikawa chanzo cha kumdharau mimi dada yangu, si ndio?
Sasa dada yenu nimemdharau wapi?
Kwani wewe dada yangu alikwambia nini? Dada yetu alikwambia nakupenda.
Wewe naomba uishie hapo.
Hivi wewe mwalimu, zinakutosha kweli?
Yaani msitake kujivunia utoto maajabu ajabu twenu, tumazingaombwe ngaombwe yenu hayo, mkafikiri labda ninawaogopa kila siku.
Kwa hiyo mwalimu, inamaanisha kwamba utuogopi, si ndio?
Kwenye kuwaogopa hapo hatujazungumza.
Hautuogopi, si ndio?
Nani kasema waogopi? Si nani kasema waogopi? Kilichowaleta kikubwa ni nini mpaka mnakuja kuanza kuniletea haya mavangavanga?
Mimi ninachokitaka na tena ni lazima nitaji wewe mwalimu na dada yangu muwe mke na mume. Hajawahi kunyamazishwa ovyo ovyo. Hautuogopi, si ndio?
Kwa hiyo hapo kosa langu mimi liko wapi?
Hautuogopi, si msema tuogopi.
Nani kasema waogopi?
Umri usikudanganye. Wewe bado mtoto mdogo sana kwetu.
Nani kasema waogopi?
Na usipofanya hivyo, dunia yote utaiona chungu.
Nani? Nani? Ema.
Tena wewe.
Mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu mgeni huyo, mwalimu.
Tangia mzee wako alivyoenda sijamwona anarudi. Je, una taarifa naye?
Sina taarifa yoyote kuhusu mzee.
Je, wamemshinda nguvu au vipi?
Nina imani mzee hajamshinda nguvu.
Na kama mzee wako alikuwa na uwezo mkubwa, Mbona tangia imeenda hajarudi?
Vita ni ngumu sana kwa wale watoto, tena ni tishio kubwa sana.
Kwa nini shindwe na hao watoto? Basi mimi mwenyewe nitajua la kufanya.
Unataka madaftari au hutaki?
Lakini polepole sasa.
Naona unambembeleza, hebu chukua.
Hapa
Tena wewe mwalimu, usitaki kunichafua kajembe. Yaani kesho tukija shuleni tukute ushaandika ushajibu.
sasa
Mwalimu, ya kwetu ni hayo tu.
Tena usitaki kuchafua kajembe.
Warudishie haya madaftari.
Kama unaenda we nenda.
Wewe nenda ukayasahishe, tuandikie, kesho tukija shuleni tukute kila kitu kishaisha.
Warudishie haya madaftari.
Kwa mwalimu umerogwa. Yaani unasubutu kabisa kututupia madaftari yetu chini, si ndio?
Unajikubali, si ndio?
Tena waambie kuwa huwaogopi na hawakutishi kwa lolote.
Siwaogopi na mnitishi kwa lolote.
Wewe mwalimu tuogopi? Kwani mwalimu umetusahau?
Unajikubali? Huyo mwalimu
Rudia kuambia.
Siwaogopi na mnitishi kwa lolote.
achukua madaftari.
Mwalimu hautuogopi?
Chukua.
Hautuogopi?
Chukua. Chukua.
Ondoka.
Wa mwalimu. Unatuangalia nini?
Akanye mmekuja kufanya nini?
Hautufahamu.
Niwafahamu na wataka nini?
Hivyo mzee,
Hivi wazee huwaoni? Mimi sio mzee, mimi ni kijana, kila fani naiweza.
hazijatuleta hizo ngonjela zako, bali tumekuja kukuambia tu kuwa hiyo vita unayoingilia haihitaji wazee, lakini siwezi nikakushauri uache. Kama unataka basi uwanja upo wazi.
Katika hichi kijiji sidhani kama kuna watu watakao kuja kutokea kama sisi. Alafu najua unahangaika kumtafuta mtu uliyemtuma na ameshindwa kurudi, au toka ukampata kamwe.
Nyie ni watoto wadogo, naanza kufanya safari yenu, mimi nilikuwa nimeshawafahamu, na ndio maana mmekuja hapa nikaanza kuwapeni ngonjera.
Na kwa dhambi uliyoifanya hatutakaa tukakusamehe kamwe.
Sasa nitakuja mwenye mti mkavu mwaka wa Bahame. Sibabaikagi na watoto wadogo wadogo hata siku moja. Nataka nibabaike na magogo albahari wale wakubwa, sio nyie.
We mzee, naomba nikwambie kitu kimoja. Siku zote marehemu huwa ni msumbufu.
Nimekuita, wamekuja wale watoto, mimi naita ni watoto, wamekuja kunitishia mimi, wamesema lililomtuma umemuua. Sasa nakutuma kawaambie hivi, niko tayari kwa vita ya aina yoyote. Umenielewa? Kafikishe ujumbe wangu, mwambie niko tayari kwa kila. Umenielewa? Nenda kawaambie.
Mwenzetu vipi? Mbona siku hizi unapendeza sana?
Kawaida
Kawaida gani hiyo?
ya kupendeza.
Na wasiwasi na mwalimu mgeni ndo anayehudumia.
Mbona mna wasiwasi sana na mwalimu mgeni?
Siku zote mficha malazi kifo umuumbua. Kwa hiyo uendelea tu kutamba na mwalimu mgeni, lakini siku ipo tu, siku za mwezi ni 40. Ipo siku tutafahamu, na tukishafahamu utakiona cha mtema kuni.
Nashindwa kuelewa wasichana wa hichi kijiji, sijui mpoje nyie. Mmeshamganda mwalimu mgeni kama vile hivi. Nyie mwalimu mgeni ni nani yenu?
Mwalimu mgeni mimi namchukulia kama mwalimu wangu na wala sina mahusiano naye.
Kwani mwalimu mgeni ni babako? Si umwache.
Ni mwalimu wangu.
Wewe sio mwalimu, na wasiwasi. Ila hayatuhusu hayo mengine, lakini kaa ukijua kama mwalimu mgeni ndo anayekuhudumia, jichunge.
Oh, mwalimu.
Mama, marahaba, unaendeleaje?
Shikamoo. Vizuri.
Na muda sijakuona shuleni, kuna shida gani?
Nilikuwa naumwa.
Okay.
Tulijua tu utafika mbali kwa sababu ulikuwa unakuja kwa mwalimu mgeni. Sasa huo mzigo wa kuni uliobeba ni bora tu utue, alafu mwachie dada yetu. Fedhuli mkubwa wewe.
Lakini mbona kama bado sijawaelewa hivi?
Wewe tuliza mshono Malinda yapite, alafu kwanza siongei na wewe, naongea na huyu mpumbavu mwenzako. Wewe tulivyokutana huko sisi na wewe tumeongea nini kuhusu huyu mpumbavu mwenzako?
Lakini mimi
Huko unakoelekea unavuka mipaka. Sasa ingia Kenya uone moto wake. Yetu ni hayo.
Nafikiri ni hivyo, tuwazoee tu, tuwazoee na tuwazoee tu. Nenda nyumbani, hamna shida.
Haya, poa, mimi naenda nyumbani.
Sawa, kwa hiyo.
Haya.
Mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo. Hii changamoto za kwetu ni mauzauza bara. Mwalimu, unaweza kuwa unacho chakula bado ukashinda na njaa. Mwalimu, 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 mwalimu.
Mganga, hatujawahi kukiuka ahadi yetu. Sasa tumekuja leo tuone sisi na wewe, nani anabaki, nani anaenda.
Ene nye watoto ene kunitafuta, ene wazuia kabisa. Sasa enele kuwaonesha ene mganga Chuga.